Leo tumekuwa na ziara nzuri ya kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma kutembelea mradi wa daraja la Mwalimu Nyerere au maarufu kama daraja la Kigamboni. Kimsingi mradi ni mradi wenye tija kwa sababu ukiangalia ni mradi ambao kwanza tumeutizama, tumeukagua vizuri, unaona kabisa kwamba ni mradi ambao uko sustainable, yani mradi endelevu, uko imara, umejengwa kwa viwango vizuri, lakini pia ni mradi ambao kwa kweli umeleta faida nyingi sana za jumla, lakini pia za kiuchumi. Sasa ukiangalia ni mradi ambao kwanza umeongeza hadhi ya Kigamboni. Zamani mji wa Kigamboni ulikuwa kama umekatika kidogo kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam. Hata mtu kufikiria kuishi Kigamboni ilikuwa inampa changamoto kwa sababu ya changamoto ya vivuko. Lakini kwa sasa Kigamboni kwa kweli imekuwa well connected na Dar es Salaam, kwa hadhi yake imekuwa kubwa na watu wamehamasika zaidi kwenda kuishi Kigamboni. Hata ukiangalia tu mazingira yenyewe kwa maana ya maendeleo, unaweza kuona maendeleo moja kwa moja, watu ambavyo wanajenga viwanda lakini pia na wanajenga majengo ambayo ni mazuri yanavutia. Lakini zaidi hayo ni mradi ambao mapato yake yanaenda vizuri kwa maana ya correction, yanaenda vizuri. Kwa hiyo chukua nafasi hii kwanza kupongeza serikali kwa uamuzi mzuri wa kujenga daraja hili. Lakini pia nipongeze NSSF kwa maamuzi mazuri sana ya kizalendo, kwa sababu kutoa zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya mradi mmoja, taasisi ilifanya maamuzi ya kizalendo na mazuri, na kwa kweli walichagua kufadhili mradi ambao unatija. Maana sio kila mradi tu, kuna mradi ambayo ina tija na ambayo ina changamoto. Mradi huu unaonekana tija yake ni kubwa, kwa hiyo tuwapongeze sana sana sana, kuanzia bodi, NSSF, mkurugenzi mkuu na management yote kwa maamuzi hayo mazuri, na tunatoa rai kwao waendelee pia kufadhili miradi mingine ya maendeleo namna hii ambayo ina tija kubwa kwa taifa.
Kamati kwa ujumla wake wameridhishwa na jinsi ambavyo mradi ule unafanya kazi, wameridhishwa na huduma zilizoko darajani, mahususi zile ambazo tunatoa nyingi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na tunafurahi kwamba pamoja na kuridhika kwao wametupa ushauri zaidi wa kuendelea kuboresha huduma hususan katika masuala hayo ya TEHAMA. Na tumewaahidi kwa kweli waheshimiwa wabunge kwamba kama ilivyo kawaida yetu basi tutatekeleza haraka iwezekanavyo ushauri wao ambao kimsingi umekuwa na nia ya kujenga, ya kuzidi kuendeleza basi kuboresha huduma ambazo zinatolewa darajani. Wabunge pia wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo alichukua uamuzi ule mwaka jana na hatimaye tozo za pale darajani basi zikaweza kushuka. Jambo hilo limefurahisha wananchi wengi hususan wale ambao wanatumia daraja lile, lakini pia limekuwa ni chachu kwa kweli ya kuzidi kuendeleza shughuli za kiuchumi upande wa Kigamboni, lakini Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo wamempongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo, na sisi kwa niaba ya bodi yetu ya wadhamini, basi na sisi kwa mara nyingine tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo, na tuahidi tu kwamba kwa kweli tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba huduma za darajani zinazidi kuboreka siku hadi siku na kukidhi matarajio hasa ya watumiaji, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Na pengine nitumie nafasi hii kuzidi kuwapa uhakika wale wanachama wetu, wananchi kwa ujumla kwamba mfuko wa NSSF uko imara, uwekezaji wake uko makini siku zote na umekuwa ukikua kwa kasi kubwa hasa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Na yote haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu, na tumekuwa tukishuhudia ongezeko kubwa la michango, ongezeko kubwa la kipato cha uwekezaji, lakini pia upungufu wa matumizi hasa kutokana na ongezeko la matumizi ya TEHAMA. Yote haya yamekuwa yakileta ukuaji mkubwa sana wa mfuko, ambacho ni faraja kwa wateja wetu, kinazidi kutoa assurance kwamba lile jukumu letu la msingi la ulipaji wa mafao basi tunaendelea kuliimarisha na tunazidi kudhihirisha ile kauli yetu ya kwamba tunajenga maisha yetu ya sasa, lakini pia maisha ya baadaye.
Kusema kweli, tumevutiwa sana na uwekezaji huu, uwekezaji mkubwa ambao serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, yani NSSF, umetumia shilingi zaidi ya bilioni 329, na tumeona kiwango ambacho kimetumika, Kinaendana na idadi ya fedha ambayo imetumika. Yani value for money tumeiona, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, tumeona ime stimulate maendeleo ya Kigamboni. Miaka ya nyuma kabla hatujaweka mradi huu wa daraja, maendeleo hayakuwa kama yalivyo leo. Lakini tumeona pia ng'ambo ya Kigamboni kuna viwanda sasa vimejengwa kwa wingi kuliko huko nyuma. Ni kwa sababu tu sasa kuna uhakika wa kufanya nini, wa kusafiri au kusafirisha bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini tuwapongeze NSSF kwa ajili ya usimamizi wa daraja hili. Tumeona TEHAMA imechukua nafasi na magari hayachukui muda mrefu kuondoka, yakifika taratibu zinafanyika haraka za kulipia na hafu wanaondoka. Lakini wapongeze sana NSSF. Ni mara nyingi tumetembelea taasisi tumekuta zinabana matumizi. Yaani sifa ya taasisi hii nimeona imebana matumizi sana kwenye mradi huu. Taasisi nyingi haziwezi kubana matumizi. Lakini kwa napiga hesabu tu ya haraka haraka, wamekusanya bilioni 89 lakini wametumia asilimia 16 tu. Kitu ambacho ni kigeni. Kwa hiyo ninawapongeza sana mtendaji mkuu wa mfuko huu, lakini management yote kwa ujumla, kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunaamini wananchi wa Kigamboni na wananchi wa Dar es Salaam sasa wana interact kwa urahisi, na kwa kufanya hivyo wanakuza uchumi wao wa mmoja mmoja na baadaye uchumi wa taifa.
Kwa upande wangu, kati ya miradi mikubwa na yenye tija kwa wananchi moja kwa moja na ni hili daraja ya Mwalimu Nyerere. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na hakuna uwekezaji usio na changamoto. Changamoto zitakuwepo, lakini ukilinganisha changamoto na kazi iliyofanyika, kazi ina thamani kubwa kwa wananchi wa Kigamboni. Sisi ambao tumeishi Kigamboni kabla ya hili daraja, tulikuwa tunatumia gharama kubwa, na tulikuwa na options mbili, aidha uende feri na kulikuwepo foleni kubwa, au upitie Kongowe kama unakuja mjini, na mnakumbuka foleni iliyokuwepo kipindi kile. Kwa hiyo gharama ya kusubiri barabarani ilikuwa ni kubwa hata kuliko hii ambayo tunalipa pale feri. Tunapongeza kwa hili. Mwanzoni tulikuwa na changamoto ya kulipa keshi. Nashukuru nimepita pale, meanza sasa kutumia bando na kutumia hii mifumo ya kidijitali. Naomba wananchi wa Kigamboni na watumiaji wote wa hili daraja twende kwenye mfumo wa kidijitali ili tupunguze msongamano pale. Na wakati mwingine tunautengeneza kwa sababu mwingine anakuja anajikuta hana pesa mfukoni, anaanza kutafuta pesa, lakini ukiwa na pesa kwenye bando yako ni rahisi, unapita bila matatizo. Nawashukuru sana na watakia kazi njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.